Kwa hakika wanafunzi wetu hawa wamefanya kazi kubwa na wanastahili pongezi. Leo hii ni sherehe, lakini ni vema tukaitumia pia siku hii katika kufanya tafakuri. Wote hapa ni watoto wangu, kwa wale wahitimu wa darasa la awali na kwa wale wanaohitimu darasa la saba. Mmetumia miaka ya kutosha, mmeweza kujifunza, lakini wakati huo mkijifunza pia mmeweza kukua. Lakini naamini kwa kipindi mlichokuwa hapa mmejiandaa pia kwa changamoto za maisha. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa wale wa darasa la awali na darasa la saba, kweli si kweli? Natambua mtakuwa mmefanya juhudi kubwa, na kwa ninavyoona hapa nawaona mna nidhamu, lakini naamini mtakuwa mmeendelea kuonyesha nidhamu kipindi chote mlichokuwa katika shule hii. Naamini mtakuwa mlikutana na changamoto mbalimbali za maisha na mliweza kukabiliana na changamoto hizo. Niwapongeze kwa sababu mliweza kusimama imara na hatimaye leo hii mmeweza kufikia malengo yenu. Hongereni sana sana. Niwapongeze watoto wangu wote mnaohitimu darasa la awali na darasa la saba kwa mafanikio mliyoyapata. Naamini kwa wote wanaohitimu mnayo hadithi ya kusimulia. Naamini kila mmoja anayo hadithi ya mafanikio yake, lakini naamini wote mnastahili kupata pongezi. Hebu tuwapigie makofi. Nihitimishe kwa kuhakikishia ushirikiano wa dhati kupitia chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kuwekeza katika sekta ya elimu, na tunawashukuru nyinyi kupitia sekta binafsi kwa kuendelea kuiunga mkono serikali na kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu. Tunahitaji tupate wafanyakazi bora huko baadaye, walioandaliwa vizuri, wanaoweza kuajirika na kujiajiri, lakini pia wanaoweza kushindana katika soko la ndani la ajira na soko la nje la ajira kimataifa. Naomba tuendelee kushirikiana na naamini yako mengi ambayo tutaweza kuyaibua pamoja. Kwa upande wangu kama mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Kibamba, nimefurahi sana kualikwa katika shughuli hii, kuweza kuwaona sehemu ya wawekezaji waliowekeza katika jimbo langu tarajiwa. Kwa hiyo niwahakikishie nitakuwa karibu nanyi, nitawapa kila ushirikiano unaohitajika. Nitakapopata changamoto yoyote ambayo mnaona naweza nikaisemea katika mamlaka mbalimbali, naomba msisite kuweza kunishirikisha na kuweza kunitumia. Kuwaomba wazazi kwamba watoto hawa bado watakuwa mikononi mwenu. Watoto hawa bado mtahitaji kuwaangalia. Watoto hawa mnaweza mkaona wamekuwa, lakini bado wanahitaji uangalizi wa ziada. Niwaombe sana tusiwaache peke yao. Dunia ya sasa ina mambo mengi. Unaweza ukamwona anajua vitu vingi, lakini huko huko anaweza akajifunza na vitu visivyofaa. Kwa hiyo nitoe tu ushauri kwenu ndugu zangu na kuwasihi sana. Endeleeni kuwaangalia watoto hawa. Endeleeni kuwafundisha watoto hawa. Endeleeni kuhakikisha watoto hawa wanaendelea kuwa katika mikono salama. Baada ya kusema hayo, watoto wangu wahitimu wa darasa la awali na darasa la saba, niwatakie kila la heri katika masomo yenu ya baadaye, na naamini miaka 10 mpaka 20 ijayo tutakuwa na vipaji vingi, tutakuwa na wataalamu wakubwa kabisa kutoka shule hii ya Elizabeth School. Nawapongeza sana na kuwatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.